Harmonize aka Konde Boy kwa upande wake pia ameguswa kuonana na Mzee Makosa. Yes, Mzee Makosa yule ambaye juzi nilikuletea story kwamba alisaidiwa milioni 10 na Diamond Platnumz na akawa ameamua kuzipeleka zile hela katika kununua miti. Of course, Mzee Makosa ni moja kati ya mzee ambaye alikuwa na kipato then akaja akafall kimaisha, sijui unanielewa. So akawa amezungumza vitu vingi kweli ambavyo vilivyompelekea yeye mpaka kufilisika and all that. Sasa kwa upande wa Harmonize yuko tofauti, yeye hajaguswa na storia yake, yani kuna part ya maisha ambaye Mzee Makosa ameizungumza kwamba aliifanya enzi za ujana wake, ndio kitu ambacho Harmonize yeye kimemvutia. Na moja kati ya kitu ambacho Mzee Makosa amefunguka ni kwamba yeye alikuwa anavutiwa sana na wasichana wenye mizigo, yani wadada wenye mashape and all that. Na Harmonize unajua hivyo ndo vitu vyake. So hivyo vitu pia vilimpelekea Mzee Makosa kufilisika. So Harmonize kwa upande wake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story kule, ameiposti hiko kiclip and then akawa ameandika hivi: naomba kuonana na huyu mzee tafadhali, hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza. Halafu kweli wanaondoka na mizigo yao. Yani akiwa anamaanisha kwamba akiwa na mwanamke mwenye mizigo, siku akiondoka ule mwanamke lazima kuna gap fulani via kwenye maisha atakuwa amemwacha. Tunafahamu Kajala by the time anaachana na Harmonize aliondoka na Range, sijui unanielewa. Juzi kati pia Poshy Queen wakati ameachana na Harmonize aliondoka na gari ilikuwa kama aina ya Noah if I'm not mistaken, ambaye tunafahamu Harmonize alimpatia. So Harmonize kwa upande wake amesema ana mengi ya kujifunza kutoka kwa huyu mzee, kutoka kwa wanawake wenye mizigo ambao walikuwepo tangia miaka hiyo. So Mzee Makosa alifunguka hiki hapa kuhusiana na wanawake wenye mizigo, kitu ambacho kimemshtua Harmonize.
Sehemu ya comments pia ziligusia swala la mwanamke, wakasema tazama hata Bahasha kashika, Bahasha pia kashika mwanamke pale
Umekabidhi tena.
Mwanamke
aliyekuja naye.
Je, kwamba ni mwendelezo wa makosa yale yale?
Unadhani inaweza ikawa kosa tena au watu wanaokuwa na hisia kwamba mwanamke uliye naye sasa pengine anaweza kukurudisha ulikotoka, unazijibia vipi?
ukatoka tena.
Niliwaambia kwa sababu walikuwa wazi kwangu, waliuliza kila wanachojisikia kuniuliza. Niliwaambia, jamani, mambo hayo kwa sasa mi hapana, nina miaka 70. Sasa miaka 70, nguvu za mwili na tamaa zake kama vimeondoka, kwa hivyo sina tena utu ule wa zamani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30.
Oh.
Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye. Mm.
We.
Oh, eh.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka,
Eh.
Mizigo ikaondoka.
mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Eh. Umekauka.
Sasa anakuvumilia kwa lipi? Alafu akitazama kesho
Oh,
Eh.
haioni.
Ndio.
Kwa hivyo
Ondoka, anapepea.
Anapepea.
anapepea. Kwa hivyo walipepea.
Sawa. Kwa hiyo aliyepo sasa hivi mnaenda
Ni salama.
Ndio huyo
salama, yuko vizuri.
Ah, na alikuwepo toka zamani.
Miaka
Miaka 30 anasema.
miaka
30
30.
30 walimkuta hao wenye mizigo mizigo.
Basi. Maskini.
wakamwacha.
Akavumilia.
Akavumilia peke yake.
Alafu wamemkuta wakawa na jeuri kama wao ndio wamekutwa.
Aya.
Well, so hicho ndo kitu ambacho Mzee Makosa amekizungumza, ambacho Harmonize ametamani sana kwenda kujifunza kitu kwamba kuhusiana na hawa wanawake ambao wanakuwa na mashepu, wana makalio makubwa, huwaga wakiondoka hamwachi mtu salama, lazima wanakuwa wanaondoka na kibunda fulani hivi cha hela. So what's your comment by the way? Natamani sana kuona baada ya Harmonize kuonana naye atakuja kutoa comments gani. Unahisi hichi alichokizungumza Mzee Makosa kinaweza kikambadilisha Harmonize akabadilisha type ya wanawake ambao amekuwa akiwapenda? Hebu niambie hapo sehemu ya comment, and of course tafurahi sana kusoma comment yako.